Hakuna siri tena juu ya dada yetu bwana VANESSA MDEE kuhusiana na watu wengi kumwongelea kwamba huenda ni mjamzito ama huenda tayari ameshajifungua, wengi wakisema hivyo, lakini siku ya jana yeye mwenyewe akathibitisha kabisa kwamba tayari amebeba ujauzito wa Rotimi ambaye ni mpenzi wake kwa sasa. Karibu sana kwenye e-trending ya Rick Media kuweza kufahamu story nzima hii hapa ambayo inamuhusu dada yetu bwana V Money, V Pesa. Big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Unaweza ukacheck kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanatumia Webline Computers, alafu mambo yakawa maresh kinoma noma. Sasa bana, hii hali ambayo VANESSA watu walikuwa wakimwandama hapa katikati kuhusiana na yeye kuwa mjamzito sio mara ya kwanza, kwa sababu hata nikikumbuka kipindi cha nyuma kidogo tayari kuna watu walianza kumpa pongezi, pongezi za yeye kujifungua, na wengi wakawa wanasema tayari bwana VANESSA amejifungua na amejifungua mtoto wa kike. Of course nikikumbuka kwenye moja kati ya comment ambayo ilikuwepo ni siku nyingi ambazo zimepita nyuma hapa, ni Aika Nevikenzo. Yeye bwana alienda aka comment kwenye moja kati ya picha ya VANESSA na kusema "It's a boy", yani kama anampongeza kwamba amefanikiwa kupata mtoto wa kiume. Lakini ndio zikapita siku kadhaa, VANESSA mwenyewe akaja na video yake hiyo ya kukanusha kwamba nani kasema mimi ni na mtoto, nani kasema mimi nimejifungua, unajua zile, akawa kama anakanusha. Sasa watu bana, watu wa kufukunywa mambo huwa hawakosi la kusema. Sasa kinachosemekana ni kwamba VANESSA huenda tayari ameshajifungua, na hizi zilikuwa ni picha ya kipindi ambacho yeye yupo na ujauzito. Ingawa nadhani ni kitu kizuri ambacho huwa mara nyingi watu wanapendaga kufanya, kwamba pale ambapo anakuwa mjamzito wengine huwa hawapendi ama kutaka kuonekana in public kwa sababu tu ya kuepusha husda za hapa na pale, kwa sababu unafahamu kuna watu tu ambao labda hawampendi VANESSA, kwa hiyo huenda wakajaribu kutafuta manamna gani ili kuweza kusababisha labda yeye apate matatizo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mara nyingi mastaa hata watu tofauti tofauti wamekuwa wakipenda kujificha sana pale ambapo wanakuwa na ujauzito, mpaka kufikia labda anakaribia kujifungua ndio unaweza ukaona anaweza kuweka wazi. Sasa hii tuliona hata kwa Tunda pia ilikuwa hivyo hivyo, mwanzo alikuwa anakataa, hawataki kusema kabisa kama ni mjamzito, lakini baadaye baada ya kuona sasa tayari mimba imeshakuwa kubwa na anakaribia kujifungua ndio wakaweza kuweka wazi. Kwa hivyo pengine kwa VANESSA nayo ni hivyo hivyo, labda tayari ameshajifungua ama bado ndio ipo kwenye hatua za mwisho, kwa sababu kama unavyoona kwenye picha hapo ni tayari tumbo limeshakuwa kubwa sana, na wao wanatarajia kupata mtoto hivi karibuni na mpenzi wake Rotimi. Sasa hivi bana ametuhama kabisa hapa Tanzania, haishi tena Tanzania, anaishi zake huko Atlanta, Marekani. Of course VANESSA ni moja kati ya wasanii wa kike ambao tumebarikiwa Tanzania, ambaye ana uwezo mkubwa sana, ingawa sasa hivi yeye mwenyewe ameamua tu kupumzika kwenye muziki na kufanya mambo yake mengine, maisha na vitu kama hivyo, kama ambavyo amempata Rotimi. So mnyonge Rotimi, Rotimi yuko vizuri, na ukiongelea miongoni mwa mastaa nchini Marekani, basi Rotimi hauwezi kuacha kutaja jina lake kwa sababu yupo kwenye movies pia na anafanya vizuri sana kwenye muziki. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwa VANESSA kuwa na mtu kama ule. Pengine akirudi sasa akaamua kufanya muziki, man, anaweza asirudie huku Tanzania, Anaweza akaamua tu kuendelea kufanya zake muziki huko huko Marekani, alafu watu wakashangaa siku mbili tatu VANESSA anapiga collab na kina Nicki Minaj, kina Megan Thee Stallion, kina Ariana Grande, Chris Brown, itakuwa kubwa sana hii. Alafu ndo tutaanza kusema jamani, alikuwa Mtanzania huyu bwana, huyu msanii wa kwetu. Sawa, tuendelee kusupport sana kwa sababu kwa upande wa VANESSA pengine yeye mwenyewe amehitaji kupumzika zaidi sasa hivi, kwa hiyo hauwezi ukampangia, kila mtu na maisha yake. Sawa. Sasa VANESSA bana, wakati anaposti hizi picha ya yeye kuonyesha kwamba ni mjamzito, alisindikiza na comment bana, ambapo posti yake ya kwanza aliweka maneno ya kwamba "The greatest gift of all, thank you Jesus for choosing us. It's a true honor, we are overjoyed." Yani ni kwamba hii ni zawadi kubwa sana kwa upande wake.
Lakini pia anamshukuru Mungu wake na kusema kwamba Mungu mwenyewe ndio amemchagua kumpa zawadi hiyo, si ndio eh? Sawa, lakini ni kwamba kama wana furaha kupitiliza, unajua eh? Kwa sababu huyu ni mtoto wao wa kwanza na ni mtoto ambaye pengine Vanessa naye ni wa kwanza kwake. Rotimi sina uhakika, sawa, lakini mapenzi yao yamebarikiwa na mtoto, kwa hiyo yatazidi kudumu, yatazidi kuboreka zaidi, kwa sababu kama wana mtoto yani unajuaga watu ambao tayari wana familia kuachana inakuwaga ngumu eh. Hata kama wakiachana siku mbili mbili tatu hivi unashangaa mtoto ndo anawaunganisha. Kwa hiyo hii itakuwa kubwa sana kwao na nadhani ni wameanza ukurasa mpya sana kwenye maisha yao. Lakini pia Vanessa bana aliposti picha nyingine na kuandika maelezo mengine, kwa sababu kama hivyo anakuambia ana furaha kupitiliza. Kwa hiyo jana alikuwa anaposti picha nyingi sana. Kwa hiyo kwenye posti yake ya pili akawa ameandika baby buta. Sasa sijui anamaanisha nini, lakini posti yake ya tatu nayo akawa ameandika asante baba Mungu wetu. Akawa amemaliza kwenye posti zake hizo akiwa anaashiria kumshukuru sana Mungu, lakini pia yuko ana furaha sana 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 yeye kubarikiwa mtoto na mpenzi wake Rotimi, na hii ni kubwa sana kwa sababu tumeona mastaa wetu wengi wamekuwa wakililia sana kupata watoto, lakini pia wanakuwa wanakosa mapenzi pia ya kweli, kwa sababu unapokuwa tayari una jina inakuwa ni ngumu sana kumpata mtu ambaye labda atakuja kweli wakapendana, kwa sababu wengi wanakuwa wanakuja kwa ajili ya fame, wengi wanakuja kwa ajili ya kupata attention na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii ni kubwa sana kwake. Yeah, ni kubwa sana kwake. Wewe kama shabiki wa Vanessa, unaweza ukadrop comment yako na ukaniambia umelipokeaje hili la Vanessa kuwa ni mjamzito. Lakini pia unadhani ni kweli Vanessa tayari ameshajifungua? Unaweza ukadrop comment yako hapo na ukaniambia, ama ukaguess jina la mtoto anaweza akaitwa nani, kwa sababu ni wazungu wazungu sana Vanessa na Rotimi wana uzungu mwingi. Kwa hiyo tuendelee kusubiri tuone ni nini ambacho kitaendelea ama ni nini ambacho wanaweza wakatuwekea wazi hivi karibuni. Sawa, big shout out kwa Technomobile Tanzania, lakini pia Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali. Unaweza ukawacheck kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanatumia Webline Computers, alafu mambo yakawa maresh kinoma noma. Unadhani hali ya Jux itakuwaje sasa hivi? Tutarajie ngoma nyingine ambayo anaweza kaitoa hivi karibuni ya kulialia kuhusiana na mapenzi ama ni vipi? Kwa sababu mara nyingi amekuwa akiandika ngoma za matatizo yake ambayo yanamkuta na nini. Sawa. Usiache kusubscribe na kutana notification ili kuendelea kuwa mwanafamilia wa Rick Media, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter ambapo tunatumia Rick Media TZ, alafu mambo yakawa maresh kinoma noma. Ai.